Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Musa Yohana. Nashukuru Mungu nimefika madhabahu hii ya Ebeneza. Nilikuwa nasumbuliwa na tatizo ya kansa. Hii ni mwaka wa 10. Nimezunguka kila sehemu lakini sijapata unafuu. Nilienda kwa mganga nikafanyia utaalamu lakini sikuweza kupata unafuu. Nikaendelea kukaa nyumbani nikiwa namwombea baba nipeleke hospitalini maana hili tatizo linazidi kunishambulia. Baada ya hapo akaniambia haya, nitakupeleka, ngoja niuze ng'ombe, kesho nitauza ng'ombe. Baada ya hapo akawa ananiambia ngoja ngoja ngoja, hili tatizo linazidi kukua, shavu linazidi kukua. Maana ilianza ikawa nawasha, ikawa najikuna. Ile najikuna ikawa inavimba, inakuja nje, inavimba. Ikawa ilifika mpaka hapa hivi, ikawa nashinda kutembea. Na ikafikia sehemu ikatoboka, ikawa natoa usaha kwa ndani, maana ilikuwa inamwagika usaha, sio kwa kuangalia imwagika inamwagika, yani kwa mfano kwa siku inaweza katoka hata lita 2 hadi lita 3 usaha. Kwa hiyo baada ya hapa nikasema hivi hawa ng'ombe na wachunga faida yao kwangu ni nini? Hawanitibu. Nikaondoka nyumbani, nikaenda mgodini, nikaendelea kuhangaika, nikakutana na brother mmoja, nikamwambia brother, kuna moja mbili tatu, maana hapa sielewi, nimetoroka nyumbani, mimi ni mgonjwa, naomba nipatie kazi. Akanipa kazi ya kuchimba mgodi. Nikaendelea kuchimba ile mgodi, nikawa naendelea kuchimba, nikizidiwa huko chini, uzao ukimwagika huko nalala nakaa huko huko, uzao ikizidi nafunga hadi nafunga mdomo, maana ulikuwa sikai na watu, kukaa na watu, yani kwa mfano kama huyu dada ninavyokaa naye hivyo, yani ilikuwa nimeoza, mwili ulikuwa umeoza, yani harufu sio hapa. Na nilisikia redio, nikawa nasikia anatangaza studio, nikasema kuna siku nikasema au niende au, lakini kuna vitu ndani vinapigana, ninaniambia mmoja ananiambia niende, mwingine ananiambia usiende. Lakini nilipopanda gari leo nikasema kama nguvu ya Mungu yupo, kwa jina la Yesu nitafika. Lakini kuna roho zinanipinga, nikasema hayo nakemea kwa jina la Yesu na nitafika na nitapona. Lakini hiyo nilikuja kama nimekuja siku ya leo, nimekuja Dodoma kwa nabii. Baada ya kuonana na mtumishi wa Mungu akaniombea siku ya leo. Nilipofika kanisani tukaingia kwenye ibada, ilikuwa saa 7. Baada ya kumaliza ibada tukaingia tukaonana na nabii. Nilipoonana naye akanieleza shida zangu, akaniombea, akanipaka mafuta ya upako. Na lile tatizo sikuona tena, maana ilikuwa nilipofika hapa ilikuwa sina jinsi, maana ilikuwa tumbo kuanzia kichwa upande huu, upande wa kushoto, kuanzia kichwa kwenda chini upande mmoja, nagawanya katikati kama unavyoniona hapa. Yaani kuanzia hapa hivi, kuanzia kichwa upande mmoja mpaka chini. Saa nyingine linauma, yani kuna kitu kinatembea, kinang'ata, kinanila kwa ndani, kinanitafuna, kinanitafuna. Lakini baada ya kumuonana mtumishi wa Mungu akaniombea, akaniambia moja mbili tatu, akaniambia kuna, akaniombea, akanipaka mafuta. Baada ya hapo sijaona tatizo tena. Na kithibitisho ni hili hapa. Kwa mtu asiyeamini ya kansa. Niliambiwa hizi nilipigwa Singida, hospitali ya Skrei Singida. Kwa nani nifahamu wa Singida. Na niliambiwa niende Muhimbili. Baada ya kuja nyumbani baba akakataa kunipeleka. Na mpaka hapa nashukuru Mungu nimepona, na nawaambia watu waliomo mkoani na popote mlipo, wagonjwa walio majumbani na wanayetembea ambao hawajui siku ya leo waelekee wapi, njoeni kwa nabii mtapona. Mungu yupo.